Katika masharti ya mtu kumiliki wake wawili, watatu mpaka wanne, lazima awe na mambo mengapi Waislamu? Matatu. Kwanza uwe na kitu kinaitwa istitaa. Ukisikia istitaa ni uwezo, sio kama wanavyoelewa wajinga wajinga wengine kwamba uwezo ni utajiri. Hapana, si utajiri, uwezo tu. Ujue tu wake zangu hawa wawili watalala wapi, watavaa nini, watakula nini, na wakiumwa vipi watatibiwa. Huo ndo unaitwa uwezo. Sasa huo ndo utajiri, si mtu yote anaweza kumudu hiyo. Huo ndo unaitwa uwezo. Halafu jambo la pili, uwe na sihatul jasadi, uwe na afya ya kiwiliwili. Hiyo haina haja ya maelezo. Sio mtu mwenyewe afya yenyewe mgogoro, unatafuta wake wawili, unatafuta balaa bure. Unatakiwa uwe very strong, uko fit, yaani uwe na uwezo. Uruhusiwi kuoa wake wawili mpaka uwe na uwezo wa kukimbia kutoka Kigogo mpaka Kariakoo bila kupumzika. Kama uwezi usioe. Unatoka hapa tena ile high speed, unakimbia kabisa kutoka nani Kigogo mpaka Kariakoo, ndio unaruhusiwa kuoa wake wawili. Sasa sio unatoka hapa Kigogo mpaka hapo nani hapo msikiti wa Kichangani, kama unataka kukata roho nini? Sasa unatakiwa uwe very strong. Na jambo la tatu ndo uwe na adala, unatakiwa uwe mwadilifu. Huku ukilala siku mbili na huku siku mbili, huku siku tatu na huku siku tatu, huku ukilala mwezi na huku mwezi, vyovyote unavyoamua wewe mwenyewe, lakini usidhulumu haki za watu. Kulala tu, lakini na chakula na nguo na mambo mengine, lakini mambo ya kule ndani hayo hayana uadilifu. Mtume anasema la adalata fi sarir, kitandani hakuna uadilifu. Kuna sehemu nyingine ukifika kama umeingia Firdaus, raha tu shekhe. Sehemu nyingine ukifika unajikuta kama vile uko jela, sijui nitatoka saa ngapi hapa. Lakini pengine ana umuhimu wake na huyo kwenye mambo yale ya kule ndani tu ndo wewe hummind, lakini una mind kwa mambo mengine. Pengine ana huruma, wakija watu wako wana njaa, anawapikia chakula anawapa. Maana aswahili ana lile shekhe. Lakini sasa hata kama ndo pale huja mind sana, usizidishe kulala watu wakajua. Ujue wewe mwenyewe tu moyoni kwamba umekolea wapi. Ujue wewe mwenyewe tu. Ndo Mtume anasema la adalata fi sarir, na ndio tafsiri aya, hadithi hii ina tafsiri aya ya 129 katika sura ya 4, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa, wala hamtoweza kufanya uadilifu baina ya wanawake, walau harastum, hata mkifanya pupa vipi juu ya hilo hamtoweza. Sio hamwezi tu, hamtoweza hata baadaye. Fala tamilu kulla almail, basi msiegemee upande mmoja moja kwa moja. Fatadharuha kalmuallaqa, mtamwacha yule mwingine kama katungikwa, hajijui kaolewa au kaachika. Wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafuran rahima, kama mtapatanishwa, kama mtarekebisha na mkamcha Mwenyezi Mungu, basi mjue kwamba Mwenyezi Mungu yeye desturi yake ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma. Mungu anatuhurumia, anatusamehe sana. Wewe unafikiri kama laiti Mwenyezi Mungu asingalikuwa anatupa msamaha wake sisi hatupo saizi hapa. Watu wanafanya mambo mabaya mabaya kabisa. Wewe mwanaume mwenzio unakwenda kumgeuza mwanamke, kama si mambo mabaya ni balaa kubwa hii. Siku moja tulienda Mombasa, tunafanya muhadhara kule na rafiki yangu Sheikh Omar Bashir. Sasa nimempeleka dukani kununua vitabu.
Tunarudi pale Masjidu Sakina. Basi nikamwambia shekhe tutembee tu kwa miguu tu hapa. Hapa sio mbali. Twende tu kwa miguu. Akasema sawa, tunakwenda kwa miguu. Sasa Sheikh Omar Bashiri alinizidi mimi kwa umri. Nikambebea vitabu vyake. Tumefuatana tunakwenda. Basi kufika mbele tunasikia sauti kama za kike. Nyie mashekhe wa TZ, assalamu alaikum. Mimi nikageuka kuangalia hiyo mizigo iko wapi na tunatoa salamu. Kugeuka kuangalia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kumbe wanaume, sio wanawake shekhe. Wanaume, lakini bahati mbaya ndo laini laini. Wamenyoa ndevu, wamepaka zile dawa ambazo zinastopisha ndevu kwa muda wa mwezi mzima. Wamevaa pete za dhahabu shekhe, wanatembea kama akina dada kabisa. Nyie mashekhe wa TZ, assalamu alaikum, wanaume. Sheikh Omar Bashiri hakugeuka, lakini Mwenyezi Mungu amrehemu wallahi. Akaniuliza nani hao? Nikamwambia angalia mwenyewe. Nieleze tu nani hao? Nikamwambia hao shekhe sio wanawake. Kumbe nani? Nikamwambia hao wanaume lakini laini laini. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tuchukua taxi pale pale, tukachukua taxi. Kumbe wanatujua vile tunatoa toa mawaidha misikitini. Wanatujua kama hawa mashekhe wa Tanzania wamekuja. Subhanallah. Balai shekhe. Sasa siku hizi sio Mombasa tu. Siku hizi mpaka Machame huko. Machame unakujua? Moshi. Mpaka Moshi. Maana zamani kuna baadhi ya Wachaga rafiki zetu walikuwa wanasema, wewe kijana usimfuate huyu atakufundisha mchezo wa Kiislamu. Yaani wao wanatukana dini ya Kiislamu. Kuna mchezo wa Kiislamu Sheikh? Subhanallah. Yaani mtu anaropoka kitu hajui kama unaporopoka kitu kama hicho unakuwa murtad, unakuwa umetoka katika Uislamu, utoe shahada upya. Kufanya maskhara namna hii, kufanya maskhara na dini ya Mungu. Au sawa sawa na mtu akasema, kwani huo moto kaumbiwa nani? Si tumeumbiwa sisi wana. Mimi nangoja nende huko motoni. Tayari ushakuwa si Muislamu. Unatakiwa utoe shahada upya. Watu hawaelewi.